Amolo Odinga. Nataka kuambia nyinyi wa Kenya, kutoka leo henceforth, huyu mzee mnamuitaga Raila Amolo Odinga, hata si mzee huyu, mbaradhuri huyu, mkora huyu, msiwahi muita mzee tena. Na kitu ya pili, hii Raila, hii jina yake katikati mnamuita Omolo. Kutoka leo mwanze kumuita Raila Ngeisha Odinga. Tuko pamoja? Mumuita Raila Ngeisha Odinga. Hiyo ndio jina ya Raila kutoka leo kuendelea na mbele. Nisiwahi sikia mtu hapa ana address Raila anamuita mzee Raila Amolo. Anaitwa Raila Ngeisha Odinga. Leo nimembatiza jina.
Kuna kitu huelewangwi, anaitwa Raila Omolo, ni Omo.
Ah ah. Achana Omo, ni Ngeisha, hii ni Ngeisha. Unajua Ngeisha na slide haraka. Achana na Omo. Omo iliisha fashion. Kwa hivyo kutoka leo anaitwa Raila Ngeisha Odinga. Ngeisha inamaanisha hivi. Huyu mzee is the father of all corruption dealings in Kenya. He is a power broker.
Kuosha.
He's a conman. A political conman, very psychological conman. Imekuwaje wabunge wa ward ambao ni ma MCA wetu ambao tulichagua kwa ballot, tukawapea wa power, tukawa delegate our power, wameona kuna reason ya kuimpeach huyu governor wa Nairobi anaitwa Sakaja Orodha, sijui ni Orodha ama sijui ni Orodha, huyu mzee huyu Sakaja.
Kosgei.
Na alafu wewe Raila Amolo Odinga, kwa ile nyumba yako ya pale ya sabuni ya kusanitize watu pale Capitol Hill, Orange House, unaita wa MCA wako wa chama cha ODM, unaenda pale kuenda kuongelesha kuwaambia wasiimpeach Sakaja. Eh? Wewe Raila Amolo Odinga, which role do you play in our country other than being a conman? Hiyo ndio swali mimi nakuuliza Raila Amolo Odinga. Nijibu hiyo swali. That's a very fundamental question. And this is now high time wa Kenya tumekataa upuzi ya Raila Ngeisha Odinga. Kwa sababu huyu mzee kazi yake ni kusanitize impunity in this country. Unakumbuka ile scandal ya Waiguru, yani Waiguru ya NYS. It's the same same Raila alikuwa ana accuse Anne Waiguru kusema ni mcorrupt. Ukweli si ukweli? Na all of a sudden after one week akakuja akaita press akaambia watu wa Kenya Anne Waiguru ni mweupe kama pamba. Kwa sababu ya nini? Ni cheki ya brown envelope ilitembea akaongwa. Hiyo maneno ikaisha hivyo. Ndio maana tunamuita nini? Geisha. Kazi ya geisha ni nini? Ni kuosha uchafu. Kwa hivyo Raila kazi yake ni kuosha uchafu ya corruption kwa nchi yetu. The same same idiotism and impunity. Ndio ameanza kuita wa MCA pale Orange House, pale Capitol Hill, kuenda kuwaambia wasiimpeach huyu Sakaja Johnson, sijui Sakaja. Sakaja ile makosa amefanyia watu wa Nairobi hata hafai kusamehewa na shetani, wacha Mungu. Pesa ya Nairobi hakuna mtu anaweza account inatumika namna gani.